Yaani unajua kuna muda Wakenya wanajisahau, wanatuona kama vile sisi ni maadui. Jamani, sisi ni Watanzania jamani. Wakenya, sisi ni Watanzania. Tayari huko wamesha haki akaunti ya jeshi la polisi tayari. Jamani, mmeshindwa kuhaki hata akaunti ya nini? Mmedili kwanza na polisi kwanza, kwa maana wenyewe ndo watawashika. Mmewahaki, hawaogopi hawa watu nani? Hawa tujitambulishe upya, sisi ni Watanzania, majirani zenu. Yaani ikitoka nchi yenu inakuja nchi yetu sisi. Labda tutumie Kiingereza kwa sababu ni lugha yenu. Kenyan people. There is a Tanzania people. There is a neighbor. When your country is next is my is country is. Tuachieni akaunti yetu ya mapolisi sasa. Tujishushe jamani. Tayari wameshachukua akaunti ya polisi, wanayo wenyewe. Inaonyesha kwamba tukiendelea kuongea ongea watakuja na mengine. Tunawaomba radhi jamani. Sisi ni majirani zenu wapendwa wa Tanzania. Siku hata mnishaga hata tusahau hata kwenye ratiba zenu. Sisi ni Watanzania. Naomba tusameheni jamani. Mtuachie hata polisi wetu nani. Niaje sasa.
Ndugu zangu wa Kenya. Ndugu zangu wa Kenya, nimewavulia kofia. Yaani umehaki mpaka account ya polisi wa Tanzania. Mama Samia, nilikwambia mama, Wakenya usicheze nao, bado State House watakuja. Mama nakwambia achana na hawa vijana. Hawa vijana wa Kikenya watakuvua suruali asubuhi na mapema. Jamani wa Kenya, yani nawavulia kofia ndugu zangu. Yaani account ya polisi wa Tanzania inaonajiita sijui X sijui nini, Wakenya wamepita nayo. Yaani Wakenya nyinyi, ndugu zangu nimewavulia kofia. Oye mazee, hii bendi heshimuni mazee. Yaani within no time unachukua account ya nchi nzima. Kuanzia CID wa Tanzania, uchafu uchafu wao wote mnao Kenya huko Nairobi. Haki ya Mungu, saluti kama zote. Na Mama Suluhu, nakwambia jichunge sana na hawa vijana, watakuja kuvua suruali hapo State House. Mama Suluhu nakwambia jichunge na watoto wa Kenya. Chunga mdomo wako mama. Na kuomba chunga mdomo wako. Hawa vijana sio vijana wa mchezo mchezo. Ndugu zangu, haki ya Mungu. Tano tena ndugu zangu wa Kenya, nimekubali kabisa. Yaani account mmeiba. Sasa mtakuja kuiba nini afu kumaliza hiyo? Mama Suluhu, chunga mdomo wako, nimekukanya mimi. Hawa vijana hawataki mchezo. Muulize Museveni huko. Atakwambia tulienda kupiga kura huko. Mama, chunga mdomo wako, sitokukanya tena.
Ola, huyu ana shida gani huyo? Huyu na yule wa Pididi. Wajua wa TZ najiuliza, hivi mna jensi kweli? Hao hamjui maana ya jensi kwa sababu mnakaa tu nyinyi wote mmekomaa tu. You don't care, mnaibiwa, mnadhulumiwa, mnauawa na yule mama ambaye ana hijabu yake ya kila siku. You don't care. Bro, your opposition leader is being grilled on allegations that doesn't have even mashiko. Yani hafikirii, hamna kitu. Ukisoma unaangalia hii yote ni upumbavu mtupu, anataka kunyongwa na vitu ambavyo havina hata mbele wala nyuma. Alafu mko pale mmetulia. Nyinyi ni kuspend most of your time studioni kuandika nyimbo za mapenzi na kufunga vikoi na kufuruga mtandaoni na upumbavu na kiki za kifedule. Nyinyi pamoja na mama wenu huyo, taifa nzima mmekosea Wakenya. Na ni saizi ni vile tu Kenya tuko busy tunapiga msasa mambo yetu, lakini tungekuwa tuko serious na nyinyi. Wacha vile mmefunga saizi sijui X accounts zenu, tungekuja hadi kudukua hiyo TRA. Ye, kila mtu tungemuondoa CRB, tungefanya kila kitu. Si jana tumeingia na Airtel na tukafanya kile tunataka Airtel. Kile tunajaribu kusema ni kwamba kila mtu aheshimiane na mwenzake, tuishi kwa amani. Unajua, mmenikumbusha kuna kauli ambayo aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta alisema hivi kwamba Waganda ni watu ambao ni wagonjwa, ile siku watapona watakuja kudai haki zao. Wakenya ni watu wamelala, ile siku wataamka watakuja kudai haki zao. Lakini wa TZ sasa, hao ni maiti, ni watu ambao wameaga dunia na hamna siku watakuja kuamka kudai haki zao au kukumbuka chochote. Yani hao tayari walienda. Na kweli it has come to pass that whatever my president saw when he was so busy akitengeneza mambo ya Uhuru Kenyatta, akimtafuta tafuta ni hivi hivi, you could not see even we were standing on the top of the mountain or the top of the peak of Mount Kilimanjaro. So mtulie, Tanzania is just a bedroom in Kenya where sisi tunafanya kazi Nairobi, alafu tunakuja kulala TZ. Na kikiumana, naona hizi mipaka zilizowekwa na wakoloni, tutakuja bana. Hii tayari ni sayari nyingine. Mwogope wa Kenya, nyinyi ndugu zetu wadogo, mambo yenu hatuyataki kuyajua, na mkitaka kuendelea na huu pumbavu mnaofanya, ambieni mama ajiandae. Yule Martha Karua alimguza, ana PhD zake kadhaa. Yule mama mshahara wake wa siku moja unalinda TZ mzima pamoja na bajeti yenu ya miaka 2. So mtulie bwana, tuheshimiane, kila mtu anafanya maisha yake. Waone bwana, ni wasenge ni buda.
Okay, question. Nimeona waziri wa Foreign Affairs Musalia Mudavadi, nimeona Senator Cherargei akiongea. Both of them wanaonekana kwamba wana support Tanzania ikija katika hii story mzima ya kina Boniface Mwangi na kina Martha Karua kufukuzwa from Tanzania. Nimeona wakisupport. On the other hand, kina Martha Karua, Willy Mutunga, Boniface Mwangi wanasema kwamba haki yao, walidhulumiwa haki yao. What do you think about this story? What do you think about it? I'm imagining kuna story kama yule Mkenya anaitwa Steve from, I think, somewhere in the Middle East, ambaye alikuwa amehukumiwa kunyongwa. Wakenya wakacome together wakamchangia mpaka imeisha and is supposed to come back to the country. I don't know kama amefika ama hajafika. At what point are we supposed to come together as a country kusupport Mkenya mwenzetu, especially ikiwa ni issue ambayo inahusu nchi nyingine? Do you think that sote as a country ilikuwa tuunge mkono akina Martha Karua, akina Willy Mutunga, akina Boniface Mwangi, ama do you think it's okay vile wanalaumiwa na baadhi ya viongozi, especially wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza, kwamba ilikuwa sawa wafukuzwe Tanzania? Niambie pale kwa comments.
The world should not blame Kenya Gen Zs for hacking Tanzania Police X account yesterday. The person to be blamed is the late former president of Republic of Kenya, Emilio Mwai Kibaki, for giving Gen Zs free education in Kenya. Remember, the president gave free education, computers, and laptops. So Kenya Gen Zs are very sharp, but we don't have jobs. The government have refused to give us jobs, and whenever we try to create our own jobs, they overtax us. So we are frustrated. Anyway, Tanzanians, the only thing you supply in Kenya is onions. That's what can make us suffer and miss you. How can your president call us viumbe? Call Kenyans viumbe. She should apologize. If not that, we are coming for you.